Ninakusalimu popote ulipo mpenzi mtazamaji wa kituo cha Kenyan Media, hujambo? Karibu ni kupashe yale ambayo yametendeka. Endapo maneno ambayo yanazidi kuvuma kwenye mitaa katika taifa letu la Kenya kwamba hivi karibuni William Ruto atatolewa mamlakani kupitia kwa njia ya impeachment, jinsi ambavyo Rigathi Gachagua aliweza kuondolewa yatakuwa ya ukweli, William Ruto ameenda nyumbani. Unajua kitu ambacho kimeweza kuchochea mpaka mazungumzo ya Rais William Ruto kuondolewa mamlakani yameanza upya ni baada ya siku ya Ijumaa mahakama ya High Court kutoa uamuzi kwamba muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya ndio ulikuwa na wabunge wengi kwenye bunge la kitaifa na wala sio muungano wa Kenya Kwanza ambao unaongozwa na Rais William Ruto. Ninaomba tuweze kuenda hatua kwa hatua ndiposa tuelewane. 2022 baada ya Rais Ruto kuapishwa na baada ya spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula kuchaguliwa, Wetangula aliweza kutangaza kwamba muungano wa Kenya Kwanza ndio uko na wabunge wengi bungeni na zaidi ya wabunge 170, huku akisema kwamba wabunge wa Azimio ndio wachache katika bunge la kitaifa na wabunge 159. Lakini kulingana na katiba, wabunge wa Azimio ndio walikuwa na wengi ama ndio walikuwa wengi kwenye bunge la kitaifa kabla ya wabunge wachache kutoka kwa chama cha Jubilee kuhama kutoka kwa muungano wa Azimio kuingia ndani ya serikali. Sasa baada ya mahakama kuweza kuamua kwamba Azimio ndio iko na wabunge wengi katika bunge la kitaifa, William Ruto yuko mashakani. Sasa hivi mchakato wa kumuondoa William Ruto mamlakani umeanza. Unajua wapenzi watazamaji, mchakato wa kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani ulianza kama uvumi. Uvumi ukawa nong'ono, nong'ono ikawa reality. Impeachment ikafikishwa bungeni. William Ruto imeanza kama uvumi na utapata uvumi huu ukiwasilishwa kwenye bunge la kitaifa na William Ruto akienda nyumbani. Tayari jinsi ambavyo tunazungumza, Kalonzo Musyoka, Raila Odinga, Uhuru Kenyatta wamekwisha panga mkutano kupatana waweze kujadili jinsi ambavyo William Ruto aliweza kuwanunua baadhi ya wabunge akawapeleka ndani ya muungano wa Kenya Kwanza. And trust me, if Raila Odinga by any chance loses the African Union chairmanship bid, William Ruto is done. William Ruto will regret and curse the day he impeached Rigathi Gachagua. Ile siku ambayo aliweza kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani ndiyo siku ambayo William Ruto alikuwa anaandaa meza yake naye kuweza kuondolewa mamlakani. Unajua William Ruto aliweza kumleta Raila Odinga ndani ya serikali, akampea pesa za serikali aweze kupigia kampeni ndiposa aweze kupata kiti cha African Union, amuondoe hapa nchini asije akaendelea kuandamania matokeo yake ya uchaguzi ambayo yaliweza kudukuliwa na kuibwa 2022. Lakini endapo Raila Odinga atashindwa na afail, William Ruto kwisha. Ninazungumza nini wapenzi watazamaji? Viongozi katika taifa letu la Kenya wameanza kuzungumzia masuala na impeachment. Seneta wa kaunti ya Kisii Richard Momoima Onyonka siku ya Jumapili tarehe 9 mwezi wa Februari mwaka 2024, yani 25 kuniradhi, ameweza kutangaza kwamba William Ruto hivi karibuni ataondolewa mamlakani. Jinsi ambavyo unaona hapo, Seneta Onyonka akaweza kusema hivi kwenye mitandao yake ya kijamii: "We told President Ruto that the impeachment of Rigathi Gachagua was a preparatory act for his eventual impeachment by ODM, but he never listened. I'm told that the following weeks and months will be nights of long swords. It will be more calamitous if Raila Odinga loses the African Union election. Unajua, acha nikuambie mpenzi mtazamaji hivi. Seneta Onyonka hakuna siku ambayo ameweza kudanganya. Seneta Onyonka anazungumza kile ambacho ni cha ukweli na ukweli mtupu. Anasema hivi, waliweza kumwambia Rais Ruto kwamba kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani ilikuwa ni maandalizi ya yeye kuweza kuondolewa mamlakani na chama cha ODM, ila hakuweza kusikiliza. Onyonka anasema kwamba amekwisha pata taarifa kwamba hivi karibuni, majuma yajayo, miezi michache ijayo, itakuwa ni siku mrefu ama ni nyakati refu kwake Rais Ruto, kwa sababu ataondolewa mamlakani. Na Onyonka akasema kwamba itakuwa nyakati ngumu kwake Rais Ruto zaidi endapo Raila Odinga atapoteza kiti cha African Union. Hichi ni kitu ambacho kimeweza kupikwa na bado kiko jikoni, kinazidi kuiva. Unajua, nimekueleza haya yote yameweza kukuja baada ya muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya kutangazwa na mahakama kwamba wao ndio wako wengi kwenye bunge la kitaifa. Aliyekuwa rais wa tume ya mawakili Law Society of Kenya mwenye anaitwa Nelson Havi, na yeye akakuja akasema hivi, acha niweze kukusomea. Na yeye akakuja akarudia maneno yake seneta wa Kisii County Richard Momoima Onyonka akasema kwamba we told President Ruto that the impeachment of Rigathi Gachagua was a preparatory act for his eventual impeachment by ODM, but he never listened. The following weeks and months will be nights for long swords. It will be more calamitous if Raila Odinga loses the African Union. Akarudia yale yale maneno ambayo Senator Onyonka aliweza kuyasema. Hichi ni kitu ambacho kimepikwa na kinasubiriwa kuweza kupakuliwa. Nitakueleza mbona ODM wanataka kumuondoa William Ruto mamlakani. Sababu zangu nitaenda kuzieleza, lakini kwanza kabisa sikiliza jinsi ambavyo gavana wa Siaya County ameweza kuzungumza kuhusiana na uamuzi wa mahakama ya juu kuamua kwamba Raila Odinga, yani muungano wa Azimio, ndio kuna wabunge wengi katika bunge la kitaifa. James Orengo akasema hivi, what the High Court said was the confirmation that the elections results announced in 2022 were not correct. I'm asking my party ODM not to lose this thing that the High Court has decided. Don't leave it. Instead of sitting on the table with those in power, the court is giving you what belongs to you. What are we giving up? Orengo said.
And me, James Orengo, I can tell you, I cannot sacrifice the truth for any political gain. I'll always say the truth. I'll always say the truth. And I think I've survived in politics because of saying the truth. When I won an election, we didn't have money to run around with, but at least there was some element of fairness. Now, I'm asking my party ODM, don't lose this thing that the High Court of Kenya has said that Azimio is the majority party. Don't leave it, because instead of sitting on the table with whoever is in power, the court is giving you what belongs to you. Why are we giving up? Why is Kenya giving up? When history and everything is behind you. We don't want career Politicians. We have people with convictions. This is what will bring change to Kenya. Don't go to somebody's house and you're given a good meal and then you forget that the next bill will not be the same.
Orengo ameweza kusema hivi, kitu ambacho mahakama iliweza kuamua siku ya Ijumaa kwa kusema kwamba mrengo wa Azimio ndio ulikuwa na wabunge wengi kwenye bunge la kitaifa na wala sio mrengo wake Rais William Ruto wa Kenya Kwanza, ilikuwa ni kuweza kuwaeleza Wakenya kwamba Raila Odinga ndiye aliweza kushinda kura za uchaguzi mwaka 2022 na wala sio yale matokeo ambayo yaliweza kutangazwa na Chebukati. Orengo akaweza kuambia hivi Raila Odinga asije akaruhusu chama cha ODM kupoteza haya maneno ambayo High Court imeweza kusema. Don't leave it. Instead of sitting on the table with those in power, the High Court is giving you what belongs to you. Badala ya kuendelea kuketi na William Ruto kule State House, mahakama imeweza kukuambia ukweli, Raila Odinga uliweza kushinda uchaguzi na walikuibia. So ladies and gentlemen, up to there, why do you think William Ruto will be impeached by ODM? Kama wewe ni mgeni, ninakuomba uweze kupiga subscription, ulike video, ubonyeze kengele ili tuweze kusonga mbele kama familia ya Kenyan Media. Number one, the reason as to why ODM will impeach President Ruto if Raila Odinga loses the African Union chairmanship. ODM, they will say that Raila Odinga won the 2022 general election. So ODM watamuimpeach William Ruto kutoka mamlakani kwa kile ambacho watasema kwamba Raila Odinga aliweza kushinda kiti cha urais, kwa sababu mahakama imeweza kuthibitisha wazi kwamba Raila Odinga na muungano wake wa Kenya Kwanza ndio ulikuwa na yani muungano wake wa Azimio la Umoja wa Kenya ndio ulikuwa na wabunge wengi katika bunge la kitaifa na wala sio ile idadi ambayo iliweza kutangazwa naye Moses Masika Wetangula. So kitu ambacho ODM watakuja kukifanya ni kulipisha kisasi kwa yale ambayo William Ruto aliweza kuwatendea kwa kuiba kura zao, na wao watalipisha kwa kuweza kumuondoa William Ruto mamlakani. Number 2, ODM will impeach President Ruto kwa kile ambacho watasema kwamba ameweza kufeli kuunda uchumi wa taifa letu la Kenya. Ameweza kufeli kulinda pesa za wananchi. Ameweza kufeli kutimiza yale ambayo aliweza kuhapa kutoka upande wa Kasarani kwamba atayalinda. Number 1, kulinda katiba. Hiyo katiba hajaweza kuilinda kwa sababu there has been an extrajudicial killings of Gen Zs. There has been of abductions in Kenya. So ODM watatumia hayo mambo kuweza kumuondoa William Ruto mamlakani. Watch this space. If Raila Odinga loses the African Union chairmanship bid come Saturday and Sunday, William Ruto will regret the day he impeached Rigathi Gachagua. See you in the next video. God bless you. Asanteni sana.